Mechi kwa maana Yanga kuwanyoya wananchi, kwanza walikula nyoya jana. Baada ya wananchi kuwanyoya nikaona
Hamna, sio lugha nzuri.
Lugha nzuri wapi, mechi haikuisha.
Hatukukimbia kwa wenyewe, maana kuna tafsiri yako ni kama tumekimbia. Hatujakimbia isipokuwa mechi ilikuja kuharibika mwishoni pale, maana ameharibu kwanza ameharibu Simba, alafu pili ameharibu Tatu Malogo kwa maana ya referee.
Nani kaiharibu? Sasa mimi mwenye beji ya FIFA.
Sasa Meja
Nisikize Wastara, katika taaluma yako ya uandishi, hebu kaa katikati. Sawa? Usikae kama shabiki, kaa katikati. Nadhani mechi umeiona.
Kwani niko wapi?
Nisikilize Wastara, mechi umeiona.
Ndio.
Ukiangalia lineup ambayo sisi Yanga tulikuwa nayo pale, alafu angalia na lineup ya Simba. Hebu niambie katika ile lineup ya Simba wachezaji wangapi ambao wewe unawajua ambao kwenye social media kwa maana ya influencers? Yaani kusema ukweli yani.
Kwa sababu hata Yanga si wote ambao nilikuwa nawafahamu wanacheza uwanjani. Simba jana nimemuona Dr. Mo, nimemuona Ahmed, nimemuona Tobi, nimemuona GB, nimemuona
Mzalamu alikuwepo,
Ya GB ya kucheza.
Msalamu. Okay.
Mura Okwi alikuwepo.
Murhan kuwepo, niliwaona wote.
Wangapi? Unazungumzia wachezaji kama watano tu hivi ambao unazungumzia wewe. Lakini kikosi chetu sisi chote kwa sababu fullback hapa nilikuwa nimesema mimi upande wa kulia,
Awenda ulichoma ile ya
Huyu ndio aliyepiga ile Rabona, ile akatoa
upande wa kushoto alikuwa yule
ile akampa pasi Dr.
back pass.
Mo.
Ni huyu kama mlitazama mechi ya jana,
Okay. Mimi nilitazama jana nikasema sitaki kupitwa na kitu chochote.
kamera hazikumuonyesha vizuri Meja. Alafu mimi leo nawaambia yule aliyepiga jana ile pasi ni Nabii Meja yule pale.
sawa, unanifanya ugali wangu ukae vizuri. Kwa hiyo kwenye kikosi chetu wote ambao wamecheza ni watu wa social media kama yani kwa maana tu ambao tunafanya kwenye vipindi kwa maana ya kuongea ongea mpira.
Ndio.
Lakini katika kikosi cha wenzetu kikawa wameweka watu ambao sio wahusika. Lakini mechi ilivyokuwa inaenda walivyotufunga goli la kwanza la pili, baadaye Tatu Malogo akawa sasa anataka, kwa sababu wao wana matatizo, wana changamoto zao za si Mangungu hawamtaki nini, kwa hiyo alikuwa anataka labda wafurahishe, kwa sababu kwa jana kwa mfano tungewafunga, yani kwao ndio balaa lingekuwa zaidi.
Kwani refa alimuita nani?
Kwa hiyo kuna penalti, sio kumuita penalti mbili ameamua kuziacha za wazi, kama ulikuwa umeangalia mpira.
Kwa sababu Ndio nauliza Meja, miongoni mwa waratibu wa mchezo ambao ulifanyika jana, kwanza tukupongeze kwa kile ambacho kimetokea pale KMC Complex kuweza kuwakusanya mashabiki mkaunganika pamoja na kufurahia mechi nzuri ama tukio zuri kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini wewe ni miongoni mwa waratibu, ilikuwaje ukamchagua Tatu Malogo ikiwa hauna imani naye?
Okay, mimi nilitoa wazo kwamba tunatakiwa tutengeneze umoja wa mashabiki wote Tanzania. Wazo lile wenzangu wakalikubali, tukatengeneza umoja huo. Baadaye nikatoa tena wazo la kucheza mechi ya watani wa jadi kwa maana ya dabi. Wazo hilo mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo akalipenda. Akasema hiyo inawezekana na sisi kama serikali tunatoa support hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa swala likawa chini ya serikali. Kwa kile unachokiona pale kilikuwa kinaratibiwa na serikali, na tunaishukuru serikali namna ambavyo imetuunga mkono.
Okay.
Kwa hiyo Tatu Malogo na vitu vingine vyote vilivyokuwa tunaviona pale, serikali yenyewe walikuwa wamelishikilia hilo swala. Kwa hiyo sasa mimi binafsi kuanzia hapo uratibu wangu ukawa ni kupata maelekezo kwamba bana, lete timu saa fulani, mtacheza wangapi. Kwa hiyo kuna mambo mengine pale tulikuwa tumejichanganya sisi wenyewe kwa maana ya hatukutengeneza policy. Yaani kwamba makubaliano ya maandishi, kwa sababu kuna makubaliano tuliyofanya. Tulipofika uwanjani pale, mimi ndio nilienda kwenye chumba cha Simba kwenda kukagua kama hao wanaocheza ni wachezaji kweli au watu wa miausho miausho. Kwa hiyo wakati nimeingia mule nikawakagua na kuna baadhi nikawatoa nje. Na wao wakaja kwetu, ambao Mzalamu ndio alikuwa anahusika na Simba. Akaja akakagua kwetu. Sasa hapo ndio makosa yalipoanza kutokea. Baada ya tunaenda kwenye kukaguliwa na tayari muda ulikuwa ushaenda. Wale ambao niliowachagua watoke wakawa wapo upande wao na upande wetu nao wakawa wapo. Ndio changamoto ilivyokuwa. Lakini ukiangalia kikosi chetu sisi karibia wote, yani mchezaji mmoja tu yule Kupa. Kupa ndio ambaye alikuwa anacheza namba 3.
Ambaye alikuwa anacheza namba ngapi?
Ni msanii wa chekesha.
Nimemuona.
Yes. Lakini ukimtoa yule pale kuna Mwalimu Yanga, kuna Godi Yanga,
Faraji naye ni influencer.
Faraji kwenye nini sasa?
Aliyecheza striker jana.
Striker.
Faraji kwa maana mchezaji wa Dar City yule.
Striker.
Faraji ni mchezaji wa Dar City wa basket.
Yule wa basket.
Yes, striker. Yule nani?
Na baadaye akaingia Baraka.
Okay.
Baraka Yanga.
Sio Baraka Yanga.
Faraji ni yule mchezaji wa Dar City.
Yule white.
Wa basket.
Ndio hizo changamoto zinazokuambia. Yaani hizo ndio Yule sasa sio kwa maana influencer.
Hakuna mamluki mlikuwa nao.
Ndio hiyo taaluki ninayokuambia mimi. Yaani ile itakiwa pale kwenye kutoana, iwe kwenye line up. Yaani mtu anapita sema huyu sio. Lakini sisi tulitoana vyumbani, yaani kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye nini, na kwa sababu mechi ilikuwa iko live, ulikuwa unaweza vipi kumtoa mtu sasa pale katika mazingira kama hayo?
Mbona mliahirisha, mlitaka kuvunja mechi na iko live?
Yaani sio kuvunja, sio kuvunja.
Mara ya kwanza mligoma kuendelea baada ya saa.
Nisikilize, mechi haijavunjika, ile imekuwa yani kwamba imewekwa pause, inaenda kupigwa tena Amaan Complex.
Mara ya pili pause wakati mtu Meja.
Na Stella, kwa kitu tulichokijua tulishapeleka maombi kwa mheshimiwa Makonda, Paul Makonda Arusha, hii tufanye kama festival kama unavyoona ile Fiesta, unavyoona sio muziki mnene, sio na matamasha mengine, tunafanya mkoa hadi mkoa ili kuna mashabiki ambao wanatusikia tu huko.
Ndio.
Kwa sababu mmoja aliyechoma ndio huyu, shilingi 64 ambaye ameogopa mechi ndio huyu. Kwa hiyo tunataka kufanya kama festival. Nadhani maombi yetu tushapeleka, nadhani leo kesho tutakuwa tumepata jibu kwamba nini kinachoendelea.
Sawa, huyu ni Nabii Meja ambaye miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao walicheza katika mechi ya jana mashabiki na kukubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Simba.
Mechi haijaisha, usiseme 2-0. Mechi haijaisha.
Kwani mlishinda? Kwani mlifunga bao Meja?
Sema ilipoishia mechi.
Ilipoishia mechi kivipi? Kwa sababu kipindi cha kwanza ilikuwa dakika
We mechi ilisha, mtu kapewa tatu kapuliza filimbi.
Tulienda kuchukua medali sisi.
35. Kipindi cha kwanza ilikuwa dakika, subiri.
Medali uona.
Kipindi cha kwanza ilikuwa dakika 35. Kipindi cha pili, kwanza kipindi cha kwanza kile kile nilikuwa naona vibunge vingi kwa mashabiki wa Yanga ambao wako uwanjani. Watu wakaambia kimbieni, rudini uwanjani, wakazimalizia zile dakika 35 za kipindi cha kwanza.
Cha kwanza waligoma baada ya Simba kufanya sabu. Ally Kamwe akamwambia tutoe timu, wakatoka.
Kipindi cha pili sasa ndo yani ile kugoma ilikuwa yani na ni kama wanasema kwa maana hii tutakuja kufa nyingi jamani, hebu tuondokeni, ndio kilichotokea jana.
Na aliyeamulia ile mechi jana ni Baraka Yanga. Sababu Baraka Yanga yeye ndiye alienda kukaa katikati ya uwanja kwamba kama mnacheza chezeni, mimi nakaa hapa stop.
Sawa, pia leo tunaye shabiki mpya hapa ndani ya Kipenga Extra, kwa maana mzee wa kujichora. Karibu sana shabiki wa Simba huyu.
Nashukuru, asante.
Nilikuona jana ukiwa unashangilia shangilia, unafurahia furahia.
Na haitakiwa acheze, lakini hajacheza kutokana na namna ambavyo walikuwa wanataka hii furaha kurudisha furaha ya timu nzima.
Kumbe.
Sasa katika watu waliochaguliwa nisicheze na mimi nikachaguliwa nisicheze.
Kwa nini?
Alikuja Meja na Ahmed Ally na Ally Kamwe. Akasema huyu, nikamwambia mimi hujui mimi wa kujichora. Akasema mimi sikujui. Nikataa. Umeelewa?
Alikataa.
Sasa akaniambia mbona msuli kama Ronaldo? Changanyikiwa kwa sababu pesa yangu nilipandisha. Akachanganyikiwa nini Ally Kamwe. Kwa hiyo akanikataa jana, wote waliniruka.
Okay. Walikuruka.
Kwa sababu anajulikana akiwa amejichora.
Za kujichora.
Jana alikuja
Yaani anaenda sasa hatujamjua.
Watu wamenikataa bwana.
hata mimi leo naona kabadilika.
Kwa hiyo jana mimi sijacheza kwa sababu hawa walinikataa jana, wakaona labda mamluki nini. Nikamwambia bwana mimi ndio yule yule. Basi ndio hivyo, tunashukuru Mungu kwa tumefurahi.
Lakini eti ni kweli furaha mmeitafuta kwa nguvu sana baada ya vipigo 6 mfululizo.
Hakuna. Yaani kwamba kilichoandikwa ndio kilichotokea.
Okay.
Kiliandikwa kwamba lazima wafe jana. Kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kutufunga sisi.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote ni sababu.
Turudie mechi unaona irudie.
Hata kesho sisi hatuwaogopi kwa sababu hamna timu ya kutufunga.
Kweli.
Wachezaji wao wote wana vitambi sasa, kina Uchebe, kina nani.
Mbona Mzaramo naye anacho?
Hassan Mzaramo yuko peke yake.
Kacheza dakika 3.
Sisi tuna wachezaji wengi ambao hawajacheza kwenye, hawajaingia kwenye pitch afu hawana vitambi. Wewe unaona pasi milioni pa.
Sasa
Okay.
Tulimpa kitendo cha udoka wachezaji.
pasi milioni GB mchungaji hawatajicheza. Mzee wa saluti
Mchungaji niliongea naye leo.
alikuwa kwenye upande wa nini kamati ya ufundi.
Aliniambia yuko kwenye ulinzi. Nikamwambia mchungaji wewe unaongeaga sana, mbona jana sijakuona? Akasema alikuwa kwenye ulinzi. Alafu Mandala akaniambia yeye alikuwa kwenye ufundi. Ili waweze kuwapiga vizuri.
Wastara ile vyumba vya kubadilisha nguo. Bwana kiukweli, kwenye hizi mechi sijajua mechi za Simba na Yanga kwa sababu sijai kuingia dressing room, lakini kwa kilichofanyika jana, mpira wetu una kazi sana kupiga hatua.
Hata kwa mashabiki.
Nakwambia, muulize huyo mwenyewe anajua. Kwa sababu kosa la kwanza sisi fans wa Yanga tulichokosea, sisi hatukutengeneza kamati ya ulinzi.
Okay.
Tulikuwa tunajua mechi kama bonanza. Hawa mapema saa 3 wapo uwanjani na kamati yake ya ulinzi ambayo ndio mchungaji yupo, nadhani nao ulikuwepo yeye. Alikuwa na yule nani yule Nandi nani walikuwa kama 8 hivi. Wakati huo yule manager alikuwa maana watu wa steward akanipigia simu, "Meja, mbona wewe watu wako wa ulinzi hawapo?" Wakati huo sisi tuko nakula kuku Temeke, tuko kwenye hoteli moja babu kubwa sana ya hadhi ya nyota 4. Sasa hawa sisi tulivyokuwa tumefika pale saa 7, yaani ulinzi wetu umefika pale saa 7 au saa 3. Tumekuta mambo ya ajabu ajabu sana kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Mmefuta uteja kwa vipigo 6 mfululizo ama ya mashabiki wachezaji bado mna kazi?
Kwanza tushukuru tumepata ushindi, tumepunguza kwenye 6 sasa hivi bado 5.
Kumbe
Kumbe
angetufunga ingeongezeka pale, angesema 7.
Okay.
Tumepunguza bado 5, sisi tunajua bado 5. Baada ya hapo waangalie wao sehemu nyingine. Umesema umetoa maombi kwa serikali sijui nini.
Naam, nadhani Arusha inafuata.
Popote watakapotupeleka sisi tunahakikisha kwamba tunadili nao, tunawafunga. Wao ndo wataacha haya mashindano kama ulivyoacha mtani jembe. Yaani Simba kuanzia mashabiki mpaka wachezaji 2026 tunawaambia kwamba tunaenda kusambazia ubaya ubora kweli yani.
Na kombe ambalo mlilichukua pengine linaonyesha taswira nzuri msimu huu ama nini ambacho mmekipata baada ya kushinda mechi jana? Mmeonekana na furaha sana.
Kweli lazima furaha, sababu jana tungefungwa jana sijui ingekuwaje yani. Hata sijui ingekuwa vipi, lakini tumemaliza vizuri. Lakini kwa kuzungumza ubingwa kwamba nasema kwamba ni kitu kizuri. Hii ni taswira nzuri kwa sisi mashabiki pamoja na viongozi kwamba kuangalia kwamba namna gani tunaingia.
Sasa wameomba kamati ile ndio itumike kwenye nanili kwenye ligi kuu. Ni wale wafanya jana. Alisi alikuwa anazungumza.
Meja kwanza huko, kabla hujaenda huko, amesikilizisha sauti Wakanda hapa, tulisikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wakikukataa na kukuita mamluki kwa kile ambacho kilitokea jana. Mnaonekana mmepigwa Yanga, lakini wewe ulikuwa ukicheza kwa furaha kana kwamba hakijatokea kitu chochote, na wakikuita kwa maana wewe ni shabiki mamluki. Hii dhana umeipokeaje wewe mwenyewe? Wengine kwambia hawakutaki Na alichoma goli.
Ongezea hapo na alichoma goli.
Ya Wastara, mpira ni mchezo wa hisia sana. Kwa hiyo yule aliyezungumza hivyo amemjui kwa sababu hajajichora chora, maana ana kawaida kujipaka masizi. Kwa pale amemjui, unaona ni shabiki ambaye ni mkubwa sana wa kwa hiyo alizungumza pale kwa tension na kwa hisia zake, lakini ukweli ni kwamba ili uwe Yanga maana yake lazima uwe mwanachama. Sasa mimi ni mwanachama wa Yanga, alafu hii ni timu ya wananchi. Sasa labda angesema kwamba mimi sio mwananchi. Yaani aanze kwanza, asiseme kwamba anitaki mimi. Ajue kwamba mimi ni mwananchi alafu ni mwanachama wa Yanga. Licha kuwa tu mwanachama wa Yanga, mimi pia huwa nafanya shughuli za Yanga. Kwa mfano, mechi ile ya mwanzo kabisa ya msimu wa ligi tunaita ya Yanga Day. Katika wale watu ambao walikuwa wanauza tiketi, mimi nilikuwepo miongoni mwao. Tukafanya uwanja ukajaa. Na kuna shughuli nyingi za Yanga ambazo unazifanya. Huyu anayezungumza hivyo yeye ana kazi yake ni kwenda viwanjani tu akajipaka paka sio masisi sio na nini ili aweze kuonekana. Kwa hiyo ili kuweza kupima kwamba nani Yanga, Yanga ni lazima uwe na kadi ya uwanachama. Ile ni ubaguzi.
Nini kilikuwa kikukufurahisha kwenye mechi ya jana baada ya kufunga?
Ile ilikuwa ni bonanza, hakuna kufurahi. Ile ilikuwa ni bonanza.
Nilikuona kama TV unacheza.
Nisikilize. Sasa lazima ucheze, kwani nilikuwa nimecheza peke yangu? Yaani kucheza unacheza. Lakini kweli ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Mpira tumegombania gombania pale, nikawa nimepiga rabona, nikawa najua golikipa yuko karibu. Golikipa amechelewa, Dr. Mo kawai ule mpira amefunga. Umeelewa? Kwa mfano, hii ni kawaida tu, lakini kwa mfano lile goli ndio lilikuwa lile lile moja. Pengine Zahma, acha huyu aliyezungumza kwenye mtandao. Kuna mwingine alikuwa ananizuia kabisa mpaka nisiingie kwenye vyumba vya kubadilishia. Umeelewa? Anasema wewe si Simba, si unaenda. Ni vitu vya kawaida hizo, ni hisia za mpira. Kwa hiyo hakuna shida. Ila baadaye alikuja huyo alikuja kwenye hoteli yetu akaniomba radhi na akasema leo ataingia kwenye social media kwa ajili ya kuomba radhi alichofanya, kwa sababu mimi ni kiongozi wake. Yaani kwenye ule umoja wetu mimi ni kiongozi. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure tu ya Mimi namzungumzia huyu ambaye amecheza Hisia za mtu huwezi kuzizuia.
Lakini sio mmoja. Alimchezesha Wakanda.
Yaani huwezi kuzuia mpira, mimi nimeelewa. Kwa sababu ukifungisha goli au ukitoa pasi alafu mtu akafunga, hakuna mtu anayefurahia. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga nimewaelewa. Na pale pale uwanjani niliomba radhi kwa sababu nilikuwa naona ni mchezo ambao mchezo wa mpira wa miguu ni wa hisia. Kwa hiyo nadhani kwa mashabiki walioelewa wameelewa kwamba ile ni football. Lakini kwa wengine ambao pengine labda haters tu, lakini kama mtu wa mpira utaelewa kwamba hayakuwa makusudi, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo eneo lililokuwepo na namna ule mpira nilivyoenda kuupokonya na nilivyoupiga, huwezi kusema kwamba mimi nilikuwa naangalia goli ili nifunge. Kwa sababu kuna mawili, kuna kufunga na kutoa pasi ambayo haijafika.
Okay.
Yaani kama ningekuwa nimetoa, yani nimefunga au nilikuwa natoa pasi kwamba nimenyongana Dr. Mo hapa nikampa pasi, ile lingekuwa jingine. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Ila hisia za mtu waacha ziende hivyo. Yeye kama anahisia kwamba mimi sio Yanga ni sawa.
Wakanda, ulizungumza juzi kabla ya mechi, kwa maana unatamani kuwachambua sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana kile ambacho walikipanga kukifanya jana, na wewe ulivyotazama mashabiki yaliyomo yao na kitu gani hasa ambacho nikiona katika mechi ile ya mashabiki jana?
I think uchambuzi utabaki tu kwenye tukio, sio kwenye ile mechi. Ni moja kati ya tukio ambalo limeonyesha namna gani mpira unaweza ukaunite watu. Ulikuwa ukiangalia siku za hivi karibuni Kulikuwa kuna ile taharuki labda ama kutoelewana kwa baadhi ya mashabiki wa Simba hasa katika kutoa mitazamo yao juu ya klabu yao, lakini angalia namna gani ambavyo jana waliletwa pamoja wakawa kitu kimoja katika kuadhimisha hiyo sikukuu ama ni whatever walichokuwa nacho hiyo jana, siku bonanza lao waliokuwa nao siku ya jana. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba mpira unaweza ukatumika kama moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaunganisha watu, na mwisho wa siku pale ambapo mnakuwa mna tofauti zenu, tofauti zenu zitawekwa pembeni na mwisho wa siku wote mtakuwa mnazungumza lugha moja. Meja ametoka kukizungumza hapa kitu na mimi nilikuwa namwambia jana Brain, mimi sidhani kama jana inatakiwa hiyo edition ya mwisho.
Okay.
Mimi naamini hichi kilichofanyika kinatakiwa kuwa na editions zenye muendelezo, kwamba inawezekana ikawa kila mwaka, inawezekana ikawa kila baada ya miezi 6. Yaani hiki kinachofanyika hivi sasa ndicho kitu ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kuna muda unatakiwa kuwatoa watu kwenye mambo yao yote, kuwaleta watu kwenye mpira. Hivi ndivyo wanavyofanya watu waanze kuupenda mpira. Yaani kipindi cha nyuma ilikuwa mtu anaweza akaenda uwanjani kwa sababu anataka kwenda kumwangalia Mrisho Ngassa. Mtu anatoka nyumbani anaenda kumwangalia Simon Msuva. Mtu anatoka nyumbani anaenda kumwangalia John Raphael Bocco. Lakini sasa hivi ukiangalia ile reception ya mashabiki jana, full pitch, halafu anaenda kumwangalia nani? Nabii Meja.
Nabii Meja.
Yaani ile inakuonyesha kabisa watu wanaanza kuupenda mpira. Yaani it's not about watu tu kwenda kuzipenda tu hizi timu. Watu sasa hivi wanaanza kuipenda ile burudani ambayo inapatikana kwenye mpira. Ile tofauti ya kile tulichokiona jana na mechi zetu za mtaani ni kwamba ile jana ilirushwa tu live, ilikuwa ni kitu ambacho watu walikishuhudia kwenye TV. Lakini zile character zilizotokea uwanjani, watu kugoma, watu kususia mechi, watu kuvunja mechi, watu kugoma kupokea medali, ule yani zile rabsha rabsha, ile ndio typically Tanzanian football. Yani kama unapata bahati ya kupita kwenye vijio vya ndondo, kile kilichotokea jana sio kitu kigeni. Yani ile mechi ingetolewa pale KMC jana, ingeenda kupigwa labda uwanja wa Bora pale, ama ingeenda kupigwa Kinesi pale.
Kinesi.
Vile ndio vitu ambavyo ungevishuhudia vile vile. Kwa hiyo ile ndio asili yetu. Kwa hiyo sasa kama sababu ni asili yetu, tunatakiwa sasa kuikuza, tuendelee kuwa nayo ile, ama kizazi na vizazi vinavyokuja vinapita kwenye chain ile ile, kwamba mpira wetu hasa kwenye level hii ya amateur, vile ndio vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza na watu wanatakiwa kuviishi. So I think kwa editions zinazofuata kama alivyosema Nabii Meja kwamba washapeleka proposal kwamba sasa itoke Dar es Salaam iende na mikoa mingine. I think ni good idea na good enough serikali.